Cha serikali cha TBC, napenda kulisema hili. Mtu kama mimi ambaye naongoza kwa kula kwa sasa nitakiwa niwe live. Kuna mwandishi mmoja kutoka Deutsche Welle Ujerumani, hilo nalisema. Kuna mwandishi mmoja kutoka Deutsche Welle Ujerumani, na tena juzi alinipigia simu nilipotangazwa kuwa mgombea urais, akaona spichi zangu akanikubali, na amesema anafunga safari kutoka Ujerumani ananifuata mimi kuja kuzungumza na mimi kwa sera zangu na misimamo yangu. Kasulu oye! Sasa leo chombo cha serikali kipo, mimi hawaniweki live. Natumia vyombo vyangu tu binafsi, niko live. Wao kila wanakoenda live. Ingieni kwenye mitandao mtaona huko live, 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 live. Kwani chombo chenu iko CCM? Chombo ni cha wetu wote. Uongo kweli? Hilo ndio linasababisha wananchi wanachukia. Kitu cha umma kionekane cha umma. Uongo kweli? Sasa mtakosa kuchukia? Mnaona kitu cha umma kinatumika vibaya, si mtasema? Leo wewe unakuwa kiongozi wa shirikisho kwa mfano. Ili naomba mlielewe. Shirikisho la aina yoyote duniani halina chama. Mimi sijawahi kuona shirikisho lolote duniani linaenda kwenye mkutano wa chama, naenda kusimama kumpigia debe rais aliyopo madarakani. Inawezekana jamani hilo? Hilo haiwezekani. Halafu sasa bora wewe unaenda pale kwenye chama uwe na sifa nzuri kwa wananchi. Sasa huyo mtu analalamikiwa na wananchi kila kukicha. Waziri analalamikiwa na wananchi kila kukicha. Waziri wa afya analalamikiwa na wananchi kila kukicha. Waziri wa miundombinu analalamikiwa na wananchi, barabara mbovu kila kukicha. Halafu wewe unakaa naye karibu, wananchi watakosa kukuchukia rais? Si utaonekana upo nao? Nasema hivi, nikiwa rais tarehe 29, wale wanaotaka kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa nitawawekea jukwaa pale kwenye bwawa la mamba, wakaongee na mamba. Yaani wewe, mimi niingie kwenye kundi lako na mimi ni mtumishi wa wananchi, unajipendekeza kwangu, unajipaka mafuta, yani unanipaka mafuta kwenye mgongo wa chupa ili na mimi nionekane nipo kwenye kundi lako la kulalamikiwa na wananchi. Tarehe 29 nichagueni, nisafishe nchi, nibebe mafisadi wote nikawatundike kwenye bwawa la mamba. Nchi yoyote duniani, napenda kurudia, maheshimiano yapo katika pesa za umma. Watanzania hawa nilisikia leo kwa mbali waziri mmoja sijui wa kilimo anataja dola. Yaani wewe unaongea kwenye mkutano wa wananchi unataja dola, dola, dola. Watanzania hawa hawahitaji dola. Eti mnahitaji dola? Nyewe mnahitaji maji safi. Uongo kweli? Nyinyi mnahitaji umeme usio katika katika. Uongo kweli? Mnahitaji barabara nzuri. Uongo kweli? Mnahitaji huduma ya afya iwe nzuri. Uongo kweli? Sasa huduma ya afya, unaenda kwenye kituo cha afya, kituo hakina afya. Yaani mtu unakufa hata kabla hujaingizwa kwenye kile kituo jamani. Yaani kituo cha afya hakina afya, kina majani tupu. Yaani asi hivi sisi tumekosa nini jamani? Hii ni uongozi wa kununua nunua. Hatupati viongozi sahihi katika taifa letu. Na ndiyo maana nimesema ndugu zangu, vipaumbele vyangu vikubwa vitatu.
Na vinafanana. Kipaumbele cha kwanza uzalendo, cha pili ni uzalendo, cha tatu ni uzalendo. Kwa sababu gani hivyo vipaumbele nimeviweka? Kwa sababu nchi yetu inatawaliwa na mihimili mikubwa mitatu: bunge, mahakama na serikali. Hii mihimili mitatu inataka uzalendo, ndio nchi itasonga mbele. Lakini kama watu wake hawana uzalendo, kila siku tutalia. Na bahati nzuri ndugu zangu, labda niwaambieni kitu kimoja. Mimi nimegombea nafasi nyingi. Nimeomba ridhaa ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya Mheshimiwa Ndugai kung'atuka, wabunge walinikubali. Lakini kama mnavyojua, kura zetu hizi, kura hizi, kura hizi, kura hizi, wabunge wananinongoneza, yani wewe Ngombale, wewe ndio ulifaa uwe spika katika bunge hili. Lakini ndugu zangu, lakini ya urais patachimbika. Hii ya urais wapunguze magereza wale wenye kesi ndogo ndogo. Kule kesi ndogo ndogo kule wapunguze punguze kule kesi za kuku, kesi za mbuzi zile warudishe mitano, wawape kesi zingine. Yaani wawe na kifungo cha nje, wawape mashamba ya kawaida tu, apigwe faini mtu aondoke. CCM hawakubaliki matokeo, ndio wanaoanzishaga vurugu. Hata wanasema tarehe 29 maandamano, sio maandamano ya nyinyi. Nyinyi hamna hata nyuso zenu hazina hata nyuso za maandamano. Yaani mkiwaangalia tu nyinyi mlivyokaa hapa, tena mnapenda amani kweli kweli. Uongo kweli? Yaani sura zenu zimetabasamu vizuri. Hamna gobole, hamna bunduki aina yoyote. Wao eti wanajipanga maandamano. Nani atakayefanya maandamano? Hawa Tanzania hawahitaji hata maandamano. Wanaongeza wao tu maandamano, maandamano. Yaani wanajiumiza wenyewe. Maandamano yatoke wapi hao? Wapiga kura wangu. Mimi wapiga kura wangu hawana hata haja ya maandamano. Uongo kweli? Ambao hatafanya maandamano waonyeshe mikono juu. Sio nao. Wanataka amani hao wote hao. Sasa wao yani hawajiamini. Kila kukicha wimbo ni huo huo, maandamano, maandamano, maandamano. Nani afanye maandamano? Kwa sababu rais wao wanaye tayari Kingunge Ngombale Mwiru, mtu wa wanyonge, mtu atakayepambana na mafisadi usiku na mchana. Kama mnavyojua serikali yangu ni ya masaa 24. Kwanza serikali ya masaa 24 itaongeza ajira. Uongo kweli? Hili jeshi la polisi sina wasiwasi nalo. Lenyewe limeshazoea kufanya kazi masaa 24. Kwa hiyo na sisi tutazoea kufanya kazi masaa 24. Ndugu zangu, tuna utaratibu wa kumaliza mikutano yetu. Ifikapo tarehe 29, chagueni rais anayetokana na chama cha wakulima AFP. Mtaona nimevaa bareti kama hii. Ndugu zangu, iangalieni hii bareti. Nitakuwa nimevaa hivi, mtu wa sita. Mtu wa ngapi? Mtu wa sita pale, wekeni kula za ndio. Ukiweka kula za ndio utakuwa umepata mapawatila, utakuwa umepata matrekta, hata watu wa bodaboda. Hizi bodaboda mimi nimetembea nchi nyingi. Naongea maneno kutoka ndani ya moyo wangu. Eti fisadi mdogo na pikipiki zake 20 anawatesa vijana wangu eti kipande. Kuanzia tarehe 29 nawaambieni, mtaenda kwenye ofisi ya wilaya mkaandikishe majina, bodaboda mupewe bure ya kuanza maisha. Hii nchi tajiri jamani, tajiri. Na mkihitaji sasa msinunue chumvi tarehe 29. Nichagueni mimi, chumvi mtatumia bure. Chumvi ya 200.
Maiti mtatoa bure. Mimi serikali yangu sitaki dhambi bwana. Yaani hela zote hizi tunakusanya mpaka hela za maiti. Hii maisha gani haya sasa? Eti maiti. Kwanza kila hospitali nitapeleka gari special kwa ajili mfiwa apeleke maiti yake anakotaka kupeleka. Unajua tatizo, kama angekuwa hana washauri hawa, hata malalamiko haya yasingekuwepo. Kwanza mimi mshauri mbovu simtaki. Mshauri anayenipaka mafuta kwenye mgongo wa chupa simtaki. Nitamwambia kawashauri mamba huko ndani. Unaniletea mimi umbea umbea. Unanishauri mambo ya ovyo, wananchi wanalalamika, wewe unajifanya ulalamikiwa na wananchi. Mtu anayelalamikiwa na wananchi simtaki kuja kwenye mikutano yangu. Nataka Mtanzania ambaye yuko safi. Kila kukicha kodi ndogo ndogo hapa. Kuna mafisadi wanadaiwa mabilioni ya shilingi, eti wanasema nakaa naye kitako. Hao ndio naowataka. Yaani mtu anadaiwa bilioni 2, unakuja kumsumbua ndugu yangu analima mchicha pale, unamdai kodi au takataka. Fisadi anadaiwa bilioni 200. Nitawashughulikia tarehe 29. Nichagueni muone. Watakao nichagua waonyeshe mikono juu tena nipate matumaini. Ushindi huo hapo.